Shalom shalom, watumishi wa Mungu, is another day. I'm so excited. Nimetembelea mtaa wa Skanska kuwakaribisha watu katika kanisa la Skanska. Tutaenda kuongea na mama yuko mahali hapa. Mtumishi, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana asifiwe.
Amina. Kwa majina yako naitwa nani?
Naitwa Maria James au naitwa Mama Lavu.
Unajua kanisa mahali lilipofunguliwa?
Ndiyo najua.
Mchungaji wa kanisa hilo anaitwa nani?
Anaitwa Pastor Jaffe.
Pastor Japhet. Tuambie, uko tayari kuhudhuria katika ibada ya kanisa ambayo limefunguliwa?
Ndiyo.
Tuambie mstari mmoja wa Biblia ambao unaujua.
Oh, Yeremia 1 mstari wa 7.
Amina, mtumishi wa Mungu, nitakuja kutembelea kukuona ukihudhuria ibada.
Amen.
Amina. Wako wamama wengine mahali hapa wamekaa wametulia, ngoja tuongee nao kuwakaribisha katika ibada. Mtumishi, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina yako unaitwa nani?
Jina nishasahau, sinaitwa.
Hadi jina umesahau mtumishi.
Naitwa Agata.
Unasali kanisa gani?
Anglikana.
Unajua Skanska mahali hapa kwamba kanisa limefunguliwa?
Ndio leo najua.
Unajua leo. Sasa nakukaribisha mtumishi wa Mungu katika kanisa la Skanska ambao mtumishi wa Mungu ambao uliko chini ya mtumishi wa Mungu Japhet Daniel. Utahudhuria ibada?
Sawa.
Karibu sana. Tuko na mama mwingine mahali hapa. Mama, shikamoo.
Marahaba.
Unaendeleaje?
Sijambo.
Tuambie kwanza mstari mmoja wa Biblia ambao unaupenda zaidi.
Mimi Muislamu.
Muislamu, lakini umejipanga kuhudhuria katika ibada ya kanisa la Skanska.
Nitahudhuria na nilikuwepo kwenye mkutano.
Ulionaje mkutano?
Mzuri sana, mambo yalikuwa moto kama kanisa lenyewe.
Kama lilivyo moto kanisa lenyewe. Unamwambia nini ambao hakufika katika mkutano?
Wahudhurie hata kwenye ibada watapata vitu vizuri.
Amina, Mungu akubariki.
Amina.
Tuko na dada mwingine mahali hapa amesimama. Mtumishi, Bwana Yesu asifiwe.
No comment.
No comment. Mungu akubariki sana. Tunaendelea kuwakaribisha watu wa mtaa huu waweze kushiriki ibada. Wengine wananikimbia, tuendelee. Wengine wakaka wazuri kabisa kwa mahali hapa wanamenya viazi, wametulia kabisa kuendelea na biashara. Kaka zangu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, endelea vizuri, asante.
Unaendeleaje? Pole na kazi. Nataka kukuuliza jambo. Unajua mahali hapa kwamba Skanska kanisa limefunguliwa?
Ndiyo, najua.
Umejipangaje kushiriki ibada?
Niko vizuri.
Kwanza kakangu, wewe unaenda ibadani?
Ndiyo,
Wewe unaenda kweli kabisa kutoka moyoni?
ndiyo.
Nitajie mstari mmoja wa Biblia. Uweke Biblia kichwani. Asante, endelea kusoma Biblia na uweke moyoni. Amina. Kaka mwingine yuko mahali hapa kabisa ametulia. Mtumishi, Bwana Yesu asifiwe.
Milele amina.
Unaendeleaje?
Salama, asante sana.
Hongera na biashara. Niko mahali hapa kukukaribisha katika ibada za kanisa la Pentekoste Motomoto Skanska. Uko tayari kuhudhuria?
Ndiyo,
Kaka, unasema kweli?
ndiyo.
Nitakuja, mimi nitakuja kukuangalia ujue.
Nikipata muda takuja.
Utakuja. Amina, Mungu akubariki.
Asante.
Mwingine yuko mahali hapa, mkaka mzuri kabisa amekaa. Kaka, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaitwa nani?
Naitwa Adamu.
Hebu niambie, wewe unaendaga kanisani kwanza?
Mara moja moja.
Mara moja moja. Kipindi ambacho uendi kanisani huwa unahisi unakosa nini?
Makosa mengi sana kwa sababu kwanza wakati siendi kanisani napitia mengi, yani ambaye hayafai. Kuna muda nafikiria mengi sana. Kiufupi tu sio vizuri kutokwenda kanisani.
Na kwa nini huwa uendi kanisani wakati unajua sio vizuri?
Sometimes changamoto za kimaisha, kuna muda nakosa kipato ndio maana siendi kanisani, na huo muda wa kwenda kanisani huwa nautumia kufanya kazi. Yeah.
Sasa nakushauri mtumishi wa Mungu, toa muda wako kwa Mungu na Mungu atakubariki.
Hamna shida, nashukuru.
Nakukaribisha katika kanisa la Pentecoste Motomoto Church Skanska.
Nashukuru pia, Jumapili tutaonana.
Amina, Mungu akubariki.
Asante.
Tunaendelea kutembea katika mtaa wa Skanska kuwakaribisha watu katika ibada. Kama tunavyoona mtaa umechangamka, magari yanaweza kupishana. Kuna mkaka mwingine yuko mahali hapa amesimama ametulia. Mtumishi wa Yesu asifiwe.
Amina.
Unaitwa nani?
Naitwa Jason.
Unasali kanisa gani?
Amin Luteri.
Eh?
Luteri.
Wewe unaenda kanisani lakini
Naendaga mara moja moja yani.
kwa nini mara moja moja?
Inategemeana tuna majukumu tu ya kazi ni Yeah.
Majukumu. Sasa mimi niko mahali hapa kukupa habari njema. Unajua hapa huko jirani kabisa kuna kanisa linaitwa Pentecost Motomoto Church Skanska limefunguliwa. Una hiyo habari?
Hayo habari tena.
Una. Sasa mimi ndio nakupa ule muda ambao unakosa kwenda ibadani kwa sababu ya changamoto zako, kanisa limeletwa hapa karibu kabisa, unaweza kushiriki ibada
Yeah, naweza.
kweli. Nitakuja siku kutembelea kanisa kukuona wewe tu, ule ni ahadi kweli.
Sawa sawa.
Asante, Mungu akubariki. Tunaendelea kutembea, yupo kaka mwingine huyu hapa. Kaka, ongera na majukumu.
Niache kwanza kidogo.
Uko bize? Kaka yuko bize na majukumu kidogo. Tuendelee kutembea kuwakaribisha watu mahali hapa. Watumishi wa Mungu wako mahali hapa, wengine wanaendelea na biashara. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Anajifunika, hataki kamera imuone. Haya, tuendelee, tuongee na huyu hapa. Mtumishi, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana asifiwe sana.
Amina. Unaitwa nani?
Naitwa Mwinjilisti Onesmo.
Oh, mwinjilisti. Jamani, nimepata bahati ya kukutana na mwinjilisti mahali hapa. Mtumishi, kwanza Bwana Yesu akubariki sana kwa kuwa mwinjilisti kutangaza neno lake.
Amen.
Unasali wapi?
Kanisa la Shekina Kunduchi Mtongani kwa Bishop Finanga, Pole Finanga.
Una habari kwamba mahali hapa kuna kanisa limefunguliwa?
Hapana.
Una. Sasa mimi ndio nakupa hiyo kodi, mtumishi wa Mungu. Kuna kanisa linaitwa Pentecost Motomoto Church limefunguliwa hapo tu nyuma. Ukitaka na kuelekeza pia. Wakati mwingine unapokosa muda kwenda huko kanisani kama ni mbali, hapo tu karibu unapiga kona, unafika.
Amen.
Uko tayari kushiriki ibada?
Amen, barikiwa sana.
Mungu akubariki sana.
Amen, amen.
Neno moja kutoka katika Biblia.
Warumi 8:23 Biblia inasema sisi wote ni watenda dhambi, kwa maana hiyo tumepungukiwa na utukufu wa Mungu. Mungu akubariki sana.
Amina, ubarikiwe.
Amen.
Tunaendelea kutembea, kaka wengine wapo mahali hapa wametulia kabisa. Watumishi, Bwana Yesu asifiwe. Kaka, Bwana Yesu asifiwe. Hey, kaka hataki kuongea jamani, ngoja tuongee na yeye. Mtumishi, Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Amina.
Unaitwa nani?
Maiko
Michael. Unasali kanisa gani?
KKK.
KU. Mara ya mwisho kwenda kanisani lini?
Ushasahau.
Umesahau? Mtumishi wa Mungu hadi unasahau mara ya mwisho kwenda kanisani kweli? Kweli kabisa.
Ndio.
Sasa mimi ngoja nikupe kodi moja tu. Unajua hapo ukipiga kona tu hapo nyuma kuna kanisa jipya limefunguliwa inaitwa Pentecost Motomoto Church. Sijui unajua hiyo?
Nalijua.
Unajua? Kweli? Niahidi utaenda ibadani kwa sababu kanisa limesogezwa karibu yako.
Nitaenda.
Mungu ameona kabisa unachenga kwenda ibadani, kakusogezea kanisa karibu, utaenda. Mungu akubariki sana. Kuna kaka mwingine yuko mahali hapa. Mtumishi, Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
Unaitwa nani?
Ndio James Kabia.
Unasali
Ndio, wewe unasali.
kanisa gani?
Mimi sasa hivi kanisa la Anglikana.
Nitajie neno moja ambalo unalipenda kabisa kutoka katika Biblia.
Najua kwamba naenda kanisa kwa maana sikumbuki mara ya mwisho.
Umesahau. Kwanza kiri, omba msamaha kwa ajili ya kusahau neno la Mungu. Mwambie Mungu akusamehe.
Ile Mungu anisamehe kweli.
Utasoma wakati mwingine na kuliweka moyoni.
Ndio. Ndio.
Asante, Mungu akubariki. Tunaendelea kutembea mahali hapa mtaani katika kanisa la Pentecost Motomoto Church. Kuna wadada warembo kabisa mahali hapa, wanasuka na kutengeneza nywele. Hodi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaitwa nani?
Neema.
Neema. Unasali kanisa gani? Mbona unacheka dada?
KKT.
KKT. Nitajie mstari mmoja wa Biblia ambao unaupenda sana.
Naweza mambo kwa kutolewa nguvu.
Unaamini kabisa unaweza mambo yote katika yeye akutiaye nguvu
Naamini 100% kabisa.
kabisa. Unajua mahali hapa kanisa la Pentecost Motomoto Church limefunguliwa?
Hapana.
Haujui? Ndio nakwambia mahali hapa kuna kanisa limefunguliwa Pentecost Motomoto Church hapo tu nyuma, hata utembei sana
Asante tu huyo mwabudu Mungu, kwa maana kuna neema na tuamwabudu Mungu mmoja, nitakuja.
kabisa. Nakukaribisha sana.
Asante. Baba milima lini?
Siku za ibada Jumapili unaweza ukaja asubuhi kabisa ukawahi, utakuta nimekuwekea kiti.
Kiongozi.
Na kutaka kuona ibada zetu, fuatilia Motomoto TV. Nenda YouTube search Motomoto TV, utaweza kuona mambo mengi na kujifunza mambo mengi.
Amina. Amina.
Mungu akubariki.
Na wewe pia.
Nimefurahi kuongea na wewe.
Amina.
Amina.
Asanteni. Tunaendelea kutembea kuongea na watumishi wa Mungu mbalimbali. Kuna baba hapa wazuri kabisa. Baba zangu, Bwana Yesu asifiwe. Unaendeleaje?
Salama kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Samueli.
Niko mahali hapa kukukaribisha katika kanisa la Pentekoste Motomoto Church. Sijui unalijua?
Liko maeneo gani?
Liko hapa tu nyuma, ukipiga kona ni jipya limefunguliwa.
Hapana, sifahamu.
Nifahamu, ndio nakwambia sasa. Ukitaka kwenda tu ibadani, labda kufuatilia ibada zinazoendelea YouTube, andika Motomoto TV.
Haya, sawa, asante.
Mungu akubariki sana.
Amina, amina.
Naongea na babangu mwingine mahali hapa Mtumi. Bwana Yesu asifiwe.
Milele amina.
Unaendeleaje?
Fresh.
Unasali kanisa gani au huwa unaenda ibadani?
Ndio naenda.
Unaenda mara mwisho kwenda ibadani lini?
Jumapili.
Jumapili. Ulienda kweli mtumishi? Kwanza nalifahamu kanisa la Pentekoste Motomoto Church?
Hapana.
Ulifahamu?
Mimi nasali TAG Msumi, Mbezi ya Msumi.
Mbona unaenda kusali mbali hivyo, kanisa lipo karibu mahali hapa tumekuletea?
Ninapoishi huko.
Ndio naishi huko. Sasa kuna kanisa limefunguliwa hapo tu nyuma ukizunguka, Pentekoste Motomoto Church Skanska. Sijui una hiyo habari?
Nayo.
Kwa hiyo ukiwa unatembelea maeneo hayo usikose ibadani, unaweza ukafika.
Ibada za jioni labda.
Zipo karibu.
Na ni saa ni siku gani na siku gani?
Jumapili, Jumatano zipo karibu. Yaani ni wewe tu, hata ukitaka mimi unipe namba yako mimi na kupitia mtumishi na kupigia kukumbusha ibada, hamna shida.
Sawa.
Asante pia, fuatilia Motomoto TV utaweza kuona ibada mbalimbali.
Fresh.
Asante sana.
Haya.
Mungu awabariki sana wapenzi watazamaji, na washukuru kwa kuwa pamoja nami. Jina langu ni host Jennifer Leonard, nawakaribisha sana, endelea kufuatilia Motomoto TV. Asante.